Istighfari na mambo yote yanahusu istighfari. Anatoka sasa, amemaliza, akafatwa na mtu, ambaye shekhe, simama kidogo na mazungumzo, nataka. Anaambia unataka nini? Anasema nacho kisa kizuri sana kinahusu istighfari. Sema leta, nipashe, leta habari zako. Akasema sikia, mimi na mke wangu tumekaa muda mrefu sana, miaka, hatupati watoto. Ewe usiyepata mtoto, au wewe unayejua mtu asiyepata watoto, furahi leo utapata dawa. Anasema nimekaa miaka mimi na mke wangu hatupati watoto, tukisafiri huku, sijui mwalimu atusomee hiki, sijui twende huku, sijui tufanye hivi, lakini hatukupata mtoto. Hadi siku moja nikakuona shekhe, wewe mwenyewe unatoa katika TV fulani, channel moja television, unatoa muhadhara kuhusu istighfari hii, ukapitia aya katika Qur'ani inayosema wayumdidukum bi amwalin wa banina. Aya hii naisoma miaka mingi sana, lakini siku uliyosoma mbele yangu katika fadhila za istighfari nilipata shock, utafikiri mara ya kwanza naisikia kwako. Ala, nikarudi baada ya kusikia wabanina tu, nikamrudia mke wangu, nikamwambia nimeipata. Umepata nini? Nimefurahi ajabu. Akamwambia unaamini kwamba Allah akisema amesema na sadaqallahu alazim? Akasema naamini. Basi Allah katika Qur'ani katika surati Nuh anasema kwamba dawa ya kupata watoto tunayo sisi mdomoni, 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 na tunaitafuta huku na huku. Sema vipi hiyo dawa? Dawa gani? Umeshameza dawa au nini? Nipe na mimi nimeze. Akasema hapana, haimezwi, inasemwa. Inatamkwa. Asema Mwenyezi Mungu asema wayumdidukum bi amwalin wa banina. Na Allah akisema amesema au vipi ya bibi fulani? Asema haki, sadaqallahu alazim. Asema basi watoto wapo njiani. Anazungumza lugha ya kujiamini, sio labda labda inshallah inshallah inshallah. Watoto wapo njiani biidhnillah taala. Lugha ya kuamini istighfari itafanya kazi. Akasema njoo tufanye istighfari mimi na wewe muda wa mwezi. Mwezi wa kwanza tu bi fulani akawa mjamzito. Istighfari. Na visa vingi sana nilivyovisoma kuhusu istighfari, ndugu zangu Waislamu, kwa taarifa yenu, na watu wakafanikiwa na istighfari zao, walikuwa wote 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 hawapunguzi chini ya istighfari 1000. Unazigawa vipi? Nitakufundisha. Tunasali kila siku sala ngapi? Faridha 5. 1000 ukigawa mara 5 unapewa kila sala utafanya istighfari ngapi? 200 au 200, si ndio? Na 200 utabaki hivyo. 200 utabaki hivyo. Utabaki hivyo hivyo. Wallahi 200 hizi nikitoka hapa hadi kwenda kwenye gari yangu 200 nimezimaliza. Au leti istighfari ndefu shekhe. Sasa akamwambia mke wake nini? Nimepata dawa. Sawa? Tuanze istighfar. Wakaanza istighfari mwezi wa kwanza baada ya miaka kukabila watoto. Mwezi wa kwanza tu bi fulani akawa tayari mjamzito. Sawa? Sasa mke baada ya kumzaa huyo Rashidi na kukaa muda wa kupumzika kidogo, alipata mtoto wa kiume. Sasa ndio maana amuita Rashidi. Sasa amekaa muda akapumzika, wakanogewa na kamchezo ka istighfari. Anamwambia mke wake, unaonaje try again? Tujaribu tena mara ya pili. Akasema go ahead, it works. It works. Hamna tabu kabisa na hilo. Hamna tabu kabisa. Nitafanya kazi tu. Sasa wakaanza istighfari na Saidi akaja wa kiume wa pili. Ehe, naona mambo yanakwenda vizuri. Unaonaje na watatu? Sasa shekhe huyu mtu wakati anamhadisia shekhe, shekhe kila baada ya kusema nipata mtoto anataka kuondoka. Shekhe njoo njoo, bado sijamaliza kisa changu. Anamwambia mabruk kupata mtoto kwa istighfari. Ambaye njoo njoo sijamaliza, anarudi. Shekhe tukafanya hivi akapata. Sasa wa pili anataka kuondoka. Shekhe njoo. Akamwambia na watatu akaja. Tukapata watoto wa kiume watatu. Sasa sikia maajabu. Yule mwanamke akasema, anamwambia Baba Rashidi, Baba Rashidi, bwana tupumzike bwana na istighfari za aina hii. Ilikuwa anatafuta dawa na watoto mapata hadi sasa kwa istighfari. Anasema tupumzike kidogo na istighfari za aina hii, tufanye istighfari za madhambi tu. Sasa shekhe anamwambia huyu, anamwambia mtu, anamwambia na inshallah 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 na wakike atakuja. Sasa basi shekhe, njoo nikwambie, tulikaa muda hivi mimi na mke wangu, Ile ijaza ile waliopatana wapumzike. Tukakaa muda hivi. Sasa siku moja akaja mke wangu ananong'oneza, anaona haya kwamba yeye mwenyewe ndo aliomba ijaza, likizo ya kupumzika. Sasa anamnong'oneza. Sasa yeye unajua imepita muda, anaona katika nyumba Saidi na Hemedi na Salumu tu, na Rashidi. Sasa anamtaka Asha kumsukasuka, kumfanya nini, kumpakapaka na kumnini na kufanya nini, Anamtafuta huyo, hamna. Atamsuka baba Saidi? Atampaka makeup Rashidi? Hamna. Anafanya nini? Akasema sasa unaonaje tufanye istighfari khas ya kupata mtoto wa kike? Akasema go ahead. Tuanze istighfari ya mtoto wa kike. Sasa shekhe anataka kuondoka. Shekhe yule anamhadisia, anataka kuondoka. Sema inshallah mmepata watatu basi msipate, mmepata watatu wa kiume msipate mmoja wa kike. Inshallah utapata. Akamwambia shekhe, njoo kwa taarifa yako, mke wangu sasa hivi yupo katika 40. Asha kaisha kuja. Ni mimi wakati nimekuja katika haji sasa hivi niko Maka hapa, nimemwacha mke wangu yuko katika nifasi katika 40. Asha ameshakuja. Kwa sababu gani? Ya istighfari. Amini. Wanasafiri watu kwenda Russia, Belgium na dawa nayo mdomoni. Dawa nayo wapi? Na wanaondoka nayo, wanarudi nayo, wameilalia. Wanaenda mpaka Russia, wanaenda sijui mpaka wapi? Na kwa washirikina wengine wanamtafuta Mwalimu Joseph, Mwalimu Joseph, Joseph alafu mwalimu. Astaghfir, sema astaghfirullah. Sijui walimu wamepata wapi Joseph. Msalaba mkubwa kilo 6 alafu muallim. Astaghfirullah. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum jannatin. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man akthara min al-istighfari, atakayekithirisha kufanya, atakayelazimisha nafsi yake kufanya nini? Istighfari, astaghfirullah alazim, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, atamjalia faraja kwa kila huzuni zake. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki, hayo maisha yamekaa hayajakaa sawa, yatakaa sawa kwa istighfari. Kwa nini? Na atampatia njia kutoka katika kila dhiki. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa njia asiyoitegemea kabisa. Atamruzuku kwa njia, na visa vingi vya kuruzukiwa bila kutegemewa nimevitaja katika muhadhara wa pili. Sasa ndugu zangu Waislamu, usisahau sehemu za istighfari zenyewe, sehemu ambazo zimetajwa katika sunna kwamba hapo istighfari inatakiwa, usisahau, au katika Qur'ani. Unapotoka chooni au msalani, Allah, istighfari moja tunaileta, lakini hatuelewi kwa nini. Uko ndani nimefanya madhambi gani hadi nifanye istighfari mimi? Uko ndani huko nimefanya madhambi gani hadi nilete istighfar? Wataalamu wanasema kwamba kuna hikma. Ulipokuwa ndani na maana chooni, ulisafisha mwili wako, imebaki kusafisha nini? Moyo wako utoke msafi kabisa. Safisha mwili, bado nini? Moyo. Moyo unasafisha kwa nini? Kwa sabuni ya istighfari, unasema ghufranak. Alafu baada ya udhu, subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Istighfari tatu baada ya sala, hizi ni dharuri kwa makosa yote, au labda ulimi wako ulitereza kidogo, wakati unasali unaita istighfari ngapi? Assalamu alaikum wa rahmatullah, au assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 juu ya kosa lolote ulilifanya wakati wa sala yako. Sasa na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza, amewasifu wanaofanya istighfari, walmustaghfirina bil ashari, katika wakati wa kabla alfajiri, na vile vile katika alhaji, katika almash'ar alharam. Alafu baada ya kila kikao, katika kikao fulani wewe, alafu watu wengi sana ndugu za Uislamu wanafanya istighfar ya dua istighfar, dua fadhl almajalis, wanaifanya wapi? Katika vikao vya dini tu. Vikao vilivyokuwa sio vya dini vina madhambi zaidi kuliko hivi, na watu hawasomi. Tumezoea sisi katika vikao vya dini, muhadhiri akimaliza ti subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik, lakini kikao kile fulani bwana siku hizi amenenepa toka ameachika. Yani unamfurahia kuachika kwa sababu yeye alipoachika ndo kanenepa. Alipokuwa kwa mume wake amekondeana kama Sheikh Rashid hapa, lakini alipoachika akondeana akanenepa zamani. Vikao kama hivi hakuna istighfari baada yake.
Na ndio vimejaa madhambi tele, hukuti watatu ila.